Si pain zote, si pain zote. Hii ina characteristic fulani, yani hii pain ya ya Kidney ina characteristic fulani, na maybe kuifafanua sasa na pain zingine kwanza tuchambue hapo, ni kwamba kama nilivyokuambia inakuja sudden.
Ya kidney stones. Sudden, ile ghafla.
The word Sudden, ghafla. Ushanifahamu, sio? Make pain za vitu vingine huwa si sudden.
Utapata waumwa, wasikia waumwa,
Huwa ni kitu ya umwa, lakini waendelea na shughuli zako, ushanifahamu, sio? So kisha alafu hii pain tunaita colicky in nature. Maana ya colicky in nature kwamba inakubana kisha alafu inakupa nafuu kidogo, kisha kama wasahau kidogo for a few minutes ama few minutes, kisha alafu tena inakuchapa tena.
Release. No.
Sasa inakuja yani kwa mfumo wa namna hiyo yani, ushanifahamu? Kisha wengine sasa ikiwa ni kali sana inawafanyia mpaka wanasikia roho inachafuka, na hata kwa sababu ya ile pain wanatapika, inawapa tapishi sasa. Ushanifahamu? So hiyo sana sana ikiwa ni ghafla na pain namna hiyo tunaita colicky pain, na kisha alafu inamletea tapishi. Ushanifahamu? Kuna wengine pia inawafanya waende choni sana pia kukojoa, ambao sio kawaida pia. So sana sana tunasema hiyo ni
Ya kidney stones.
inakuwa ni kidney stone. Lakini pain zingine inawezekana maana kwa sababu kwa upande wa kulia kwa mfano watu washa confuse sana pain ya stones, na saa ingine unaweza kuwa na pengine una appendix, ushaona hiyo fahamu, unaweza kuwa una gallbladder stones hizi za nyongo. Kama ushawahi kusikia kuna mawe kwenye nyongo pia, ama ile nyongo yenyewe kufanya infection, tunaita cholecystitis, Infura, ushanifahamu, sio?
Infection. Na saa ingine ambao sijui.
So kunao mambo mengi sana, ama katika intestine zako pia kuna other problems, ushaelewa, ambayo inaweza kuleta pain. Lakini sasa hapo daktari ndo atakufanyia uchunguzi. Sasa ndo tutaja kwenye hiyo mada ya kuwa sasa wewe ushapata hizi dalili, sasa umekuja zako hospitali, so the next step sasa ndo umwache daktari akukague, Ndo aangalie sasa hii pain yako yatoka wapi.
Naangalia.
Ushafahamu? Sasa hapo sasa kwanza daktari of course atakuuliza swali, atakuuliza historia yako na vile ulivyo hiyo pain ilivyoanza, kisha alafu ataku examine, yani atakuangalia.
Angalia.
Hasa katika kukuangalia sana sana kama ni pain ya figo, utakuta ile uchungu inaanzia kuanzia almost chini hapa mpaka inafika kwenye figo, na figo, sehemu ya figo iko kwenye mbavu, lakini nyuma ya mbavu. Ziko nyuma ya mbavu, ushafahamu. Na hiyo pain sana sana inaweza kuanza kwenye figo na kuradiate, yani kwenda chini mpaka kwenye sehemu zako za siri pia, ushanifahamu. Sasa hiyo katika kuexamine hasa mtu anapata una uchungu sana katika sehemu zote hizo kutoka kwa figo mpaka sehemu hizi za chini pia. So hiyo sasa ndio italeta dalili sana sana kwamba most likely una hiyo figo. Hasa sasa daktari atafanya nini? Vile vitu ambavyo vya muhimu vya kufanywa ni kupimwa mkojo, ambapo kwenye mkojo huwa sana tunaona damu. Le si damu unaona kwa macho, unaona kwenye microscope yani. Ukiangalia kwa microscope ndio unaona kuna red blood cells. Sasa utajua hapa Traces of blood, yes, ambao hiyo ni dalili kubwa sana.
traces kwa hivyo.
Sasa utajua mtu alipata pain ghafla, na ukiona na damu kwenye mkojo, basi hiyo tayari ishakupatia fununu.
Ni fununu.
Saa ingine sasa utapima damu pia, katika damu utakuangalia figo zake zafanya kazi. Saa ingine jambo kama hili linaathiri figo, inafanya unaona figo yako haifanyi kazi vizuri, so lazima uhakikishe figo zako ziko sawa.
Haifanyi,
Ama katika damu saa ingine infection yenyewe ishaingia kwenye damu pia. Sasa lazima pia uhakikishe kama kuna infection kwenye damu.